Hoye! Kwa hiyo program ya affordable housing nimesema na nimemwambia contractor, wale watakaofanya kazi hapa kwa hiyo program ya affordable housing ni vijana 2,000 wa kutoka hapa Mathare. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione wala vijana wanasema wako tayari. Vijana muko tayari? Jambo la nne, mimi nimefurahi kwamba MCA wetu pamoja na gavana wetu wame-upgrade ile facility ya hospitali. Sasa leo tumekuja kufungua hiyo dispensary hapo iweze kusaidia watu wa Mathare. Wapi makofi ya mjumbe wetu MCA wa hapa? Wapi nduru ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja? Hawa jamaa kwa kuungana wanatufanyia kazi mzuri pale kwa mambo ya hospitali. Pia watu wa Kosovo oye! B4 oye! Githadhuru oye! Mimi nimekuja hapa kwa sababu hapa kwenu iko giza, hakuna stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Mimi nimemwambia waziri wetu wako hapa sasa, nimekuja na Waziri Opiyo Wandayi, na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi ya kwamba watu wa hapa Githadhuru, watu wa Kosovo na B4 hawawezi kuendelea kukaa kwa giza, na ndio sababu hiyo mimi nimempatia miezi 4 peke yake. By August, kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima kama watu wa Kenya sehemu zingine na watu wa Nairobi sehemu zingine. Mathare hoye! Mathare hoye! Basi mimi nimefurahi sana. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Bwana Oluoch. Amenisukuma sana. Amenisukuma kama wheelbarrow. Ati ndio TVET ijengwe, affordable housing ijengwe, tujenge primary schools hivi ndio Mathare ipatilike. Sawa sawa. Mwisho, vijana wa Mathare, munajua jana tuli launch program ile ya Nairobi River Regeneration, na mimi nimeamurisha ya kwamba tuongeze vijana wafike vijana 40,000 katika program ya Climate Works. Tunaelewana? Na vile vile jana niliamurisha ya kwamba hawa vijana wanaofanya kazi hiyo ya Climate Works waongezewe kakitu ndio dunia iweze kusonga mbele. Na hiyo kazi mimi nitafanya kwa sababu tunataka tuwapange. Tumekubaliana jameni? Mimi nawapenda sana. Mimi NAWALOMBOTOVE. Asante sana kwa kunikaribisha. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki.
Mheshimiwa Rais amekuja hapa mambo ya maendeleo. Kitu ya kwanza